Bata analokula Kajala Masanja huko Dubai sio bata la kimchezo mchezo, ni bata ambalo la kutumia fedha nyingi kidogo, kwa sababu kutokana na vitu ambavyo anavifanya huko Dubai. Sasa kuna picha ambazo Kajala Masanja ameweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, picha zinazomuonesha akiwa katika fukwe za bahari, tena akiwa kwenye moja ya boti ambayo ina muonekano wa gari. Tumefahamu kuziona arch, zile ni meli ambazo zenye wazifa mara nyingi huwa wanatumia mabosi. Sasa hii ni moja ya boti ndogo tu ambazo kama vile viboti ambavyo vinavyotumika baharini venye muonekano wa pikipiki. Sasa hii imewekwa kwa muundo wa gari. Sasa Kajala Masanja amezishare hizi picha, then aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: happiness is not about getting all you want, it is about enjoying all you have. Akamtag Bidazen na akasema twini nimekulipa, then akaambatanisha na kimoji cha kopa. Sasa baada ya Kajala Masanja kuweza kushare hizo picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, picha ambazo zinazomuonyesha akienjoy maisha yake, tena akionekana hana hata stress hata kidogo, akiwa na marafiki zake wa karibu, then kuambatanisha na hiyo caption ambayo niliweza kukusomea hapo. Niliona baadhi ya watu walipita kwenye ukurasa wa Kajala Masanja na wao pia kuweza kutoa komenti zao kutokana na kile ambacho Kajala Masanja aliweza kukiandika ama kukiposti kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Sasa baada ya Kajala Masanja kuweza kuposti hivyo, niliona baadhi ya watu walipita pale na kuweza kutoa komenti zao kutokana na kile ambacho Kajala Masanja aliweza kukiposti kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, akitujuza kwamba yuko zake uko Dubai na anaendelea kuenjoy maisha yake na wala hana stress wala hana mawazo ya aina yoyote ile, kama baadhi ya watu ambavyo wamekuwa wakifikiria na kuwa na mitazamo asi kabisa kwa upande wake yeye toka ameweza kuachana na mpenzi wake Harmonize. Kuna watu wanasema kwamba Kajala hawezi kutoboa, hawezi kula bata kama alizokuwa anakula mwanzo. Sasa bidada Kajala Masanja ametujuza kwamba bwana, mimi nitaendelea kula bata zangu kama kawaida, kwani nilikuwa simtegemei Makonde. Mtu wa kwanza kutoa comment alikuwa ni B Dozen. Nilimuona alipita na kuweka vimoji vya kucheka, inamaanisha alifurahi, alafu akasema nakubali, nakubali my twin. Anasema B Dozen alipita na kuweka vimoji vya kucheka, then akasema nakubali, nakubali my twin sister. Nikamwona pia huyu anaitwa Salma Msangi alipita na kusema da noma. Sudi Brown pia naye alipita na kutoa comment yake akasema oho, kumekucha kumekucha, maana kumalizia na kimoji cha kucheka. Lakini pia Batuli actress nilimuona alipita pale na kusema kwamba nitakulipa soon, then akambatanisha na vimoji vya makopa na kumtagi Kajala Masanja. Nilimuona director Joe alipita pale na kuandika na kuweka vimoji vya makopa, na baadhi ya watu wengine pia waliweza kupita kwenye ukurasa huo wa Kajala Masanja na kuweza kutoa comment zao kutokana na kile ambacho Kajala aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitujuza kwamba yuko zake Dubai na anaendelea kula good time kama kawaida. Japo watu wanasema hii ni Januari, lakini yeye kwake sio Januari, ni kama tu Disemba au Septemba, na anaendelea kula maisha yake kama kawaida. So una lipi la kuniambia kuhusiana na bata ambalo amekuwa akilila Kajala Masanja huko Dubai? Unahisi kwamba kuna sponsor atakuwa amejitokeza kwa namna moja ama nyingine kuweza kudhamini hili pambano, ama yeye ni yeye mwenyewe tu ameamua kutumia pesa zake na kwenda kuenjoy maisha? So we comment yako ni ipi? Hebu dondosha comment yako kule YouTube, lakini usisahau kutusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, uko kote tunajulikana kama Bona TV. I'm got the name on the MRC, niita Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa VAD zaidi. Kule Instagram najulikana hivyo, ukiniita VVIP Sani V Vida mwenye vizangu nyingi Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, inakuwa VAD zaidi. Kesho pia ni siku ama nini, tuendelee kuenjoy na bata la Kajala Masanja huko Dubai hivyo.